Na gharama ya kutunza hiki kibali, jambo la kwanza ni utakatifu.
And the price to keep it, the first thing is holiness.
Huwezi ukapata kibali cha Mungu kama hakuna utakatifu.
You cannot have favor without holiness.
Kuishi maisha ya kumcha Mungu, utakatifu.
It is the life of fearing God. Holiness.
Lakini la pili ni uaminifu.
And also faithfulness.
Hakuna mtumishi ambaye utakuwa mtumishi mkubwa kama sio mwaminifu.
You cannot be a great servant if you are not faithful.
Na hakuna kitu ambacho kinaondolea watu heshima kama kukosa uaminifu.
If you lack faithfulness,
Inaweza likawa jambo dogo sana, lakini hilo dogo likakuondolea uaminifu,
maybe it's something little, but that spirit of not making trustworthy will take away favor of God from you.
unaondoa kibali cha Mungu. Lakini unyenyekevu ni jambo la tatu.
Humbleness, number 3.
Kunyenyekea, haijalishi uko katika nafasi gani, unyenyekevu
Humbleness. Doesn't matter the position you have. Humbleness
ni moja ya namna ya kutunza kibali.
is one of how to maintain.
Kubali kushuka, mpendwa, hata kama unajua sana.
Please be humble.
Wakati mwingine kubali kuelekezwa, kushauriwa, kuambiwa na watu, na Mungu anakupa akili ya kuchuja lipi la kufanyia kazi na lipi la kuliacha.
Accept, even if you know everything, accept to be directed, to be counseled, to be counseled by people. God will give you mind to see and act upon.
Lakini maombi ni jambo la nne.
But also, the fourth is prayers.
Mambo haya hayaendi bila maombi, mpendwa.
This cannot move without prayers.
Ni utakatifu, uaminifu, unyenyekevu na maombi.
Holiness, faithfulness, humbleness, and prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama sio mwaminifu,
If you're not faithful,
yani ukiondoa kitu kimoja tu hapa, ni umekata ule mnyororo wa wewe kupokea kibali cha Mungu.
if one is out, there's no chain for you to receive favor from God.
Unaweza ukawa unaomba sana, lakini wewe sio mwaminifu,
You'll be praying a lot, but if you're not faithful,
bado Mungu hawezi kukupa hicho kibali unachokitafuta.
God cannot give you the favor that you're asking.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu katika vitu vidogo, uaminifu.
Faithfulness. In little things.
Na pale, ni wakati pale wengine wote hawapo, uko peke yako na umeambiwa usile hiyo chocolate na huli mpaka wanarudi mama na baba, wakati wote hawapo.
Faithfulness. When others are not there, you alone. To not to eat that chocolate, and you can't eat until mom and dad comes back. When everyone is all present.
Uaminifu sio kuonyesha hapa sasa hivi kumderaka shatara masaka kwamba tukuone wewe ni mwaminifu.
Faithfulness is not to just pray before us.
No, katika chumba cha siri, katika yale mambo tusiyoyajua, wewe umekuwa mwaminifu,
In your secret place, in things that we don't know, are you faithful?
ili tusichoke wapendwa.
For us not to be tired.
Haleluya. Tukikaa sawa sawa, kibali cha Mungu kipo kwa ajili yetu, na tunapata kibali kwa wanadamu hawa wanaotuta na kutweta kutuletea, wataiona njia nyeupe, lakini kukiwa na makorokoro, njia ile ina magugu mengi ambayo yanatokana na sisi wenyewe.
There is favor if you remain faithful. We shall have favor in men too. They are fighting, they are travailing. If there are those stuff, the road is full of stuffs that comes from our behaviors.
Haleluya. Hebu muulize jirani yako, mpendwa, hauna mkopo?
Ask your neighbor, do you have a loan?
Mpendwa, umerejesha?
Have you paid the loan?
Mpendwa, umerejesha?
Ask your neighbor, have you paid your loan?
Mpendwa, umerejesha?
Have you paid, my brethren?